Ni siku 16 za makomando za kupambana na ukatili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia. Zimeanza leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2023. Ni katika kata ya Uhuru. Wanakuletea matukio haya si wengine, ni Come TV Tanzania.
Majina anaitwa Afande Glory, niko dawati la jinsia polisi Mbulu. Tukio hili linahusiana na kampeni ya siku 16 za kutokomeza na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa kweli kama vile Waswahili wanavyosema mcheza kwao hutunzwa, tumeona kabisa sasa tuanzie katika kata ambayo ni kata mama, kata ambayo iko mjini, na kata hii tumeanza nayo kwa malengo madhubuti kabisa, kwa sababu asilimia kubwa vitendo vingi vya ukatili viko vinatokea katika kata hii, na kuna watoto wako katika kata hii wanaokutana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndio maana leo tumejikita sisi dawati la jinsia pamoja na maafisa ustawi pamoja na wapinga ukatili katika wilaya yetu kuanzia siku hizi 16 katika kata yetu iliyoko nyumbani. Tumeona tusiende mbali, tuanze kabisa na nyumbani.
Tunapinga ukatili, tunapinga ukatili, lakini lazima tuangalie chanzo cha ukatili ni kina, yani tunaanzia wapi? Kwa nini ukatili unaendelea? Ukatili unaendelea kwa sababu tunawaficha nani? Wahalifu, si ndio? Na kwa nini wahalifu wanafichwa? Wanafichwa wale wahalifu kwa sababu kuna vitendo vya rushwa vinatendeka ndani yake. Tumeelewana jamani? Ndugu wazazi, unakuta kwa mfano mtoto wako amebakwa, mahali ya kwenda kutoa taarifa polisi, wewe unafuatwa na mtu ambaye anakuambia twende tukazungumze kinyumbani. Sasa huyo anayesema twende tukazungumze kinyumbani, unajua amepewa nini? Amepewa nini? Sasa mkienda kuzungumza kinyumbani, mnakuja mnayamaliza na nyinyi pia mnapewa kitu kidogo. Mwisho wa siku mhalifu anaendelea kuwepo mtaani, si ndio? Watu wengine nao sawa wanamuona yule mhalifu sawa anatembea mtaani hajachukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo nao wanaiga. Sijui umeelewa? Lakini kama hakuna rushwa yoyote sawa, unakuta labda pengine huyo mbakaji amepelekwa polisi, mwisho wa siku magereza, mwisho wa siku apelekwa mahakamani akafungwa. Hivyo wale watu wengine wa mtaani watakuwa wanafanya tena vivyo vitendo. Sasa mimi ushauri wangu nawaomba kabisa, ukiona mtoto wako amefanyiwa kitu kibaya alafu mtu anakufuata na kwambia tu tukazungumze kinyumbani, ujue amepewa nini? Amepewa nini? Sasa ni lazima tukatae. Tukatae hivi vitendo vya rushwa. And then sasa tukishakataa, wawili watatu wakishapelekwa magereza, wengine watajifunza na hivi vitendo vitapungua, na mwisho wa siku tutatokomeza ukatili.
Kujali na mahitaji pale nyumbani ya kubaki, akulawiti. Sheria inasema atahukumiwa kama mtu mwingine, sio kwa sababu yeye ni baba afikiriwe. Tena wale ndio wanaofungwa sana. Baba, umemfanyia mtoto wako kitendo cha ukatili, yani wewe ndo mtoto uliyemtafuta ukamzaa, yani wewe ndo kifungo kinakushikilia vibaya kweli. Kwa hiyo sisi kushirikiana na ustawi wa jamii na familia ile itakao kuwa imebaki, kwa sababu sio wote watakao kuwa wamekufanyia ukatili, tutakusaidia ili uweze kupata malezi hadi ufikie malengo.
Sema kama nikiwa ni mdau wa kupinga ukatili wa jinsia, sitorudi nyuma kwa ajili ya kutetea haki ya mtu. I won't step back. Nitaendelea kutetea, kutetea, kutetea kuhakikisha kwamba ninafichua matukio haya ambayo yanayojitokeza. Kwa hiyo nachosema tu, sisi viongozi, kama matukio ambayo yakitokea, inatakiwa tubadilike. Tubadilike, tusiwe tunafanyaje? Kwa sababu huyu unakuwa uko karibu naye amefanya uhalifu, unamficha. Na vitu vingine ambao katika kata hii kuna viongozi ambao wanafanya siri sana kwa ajili wanauza bangi, wanatumia vijana. Kwa hiyo wale vijana wanapokuwa wanaenda wanauza bangi na vijana wale wanavuta bangi, kwa hiyo wanaenda wanafanya matukio ya kihalifu. Katika kata hii tunawajua wapo. Kwa hiyo tu mimi ninachotaka, jeshi la polisi liko hapa, linatakiwa lifanye uchunguzi kwa asili ili kuwabaini hawa watu. Kwa sababu
Majina naitwa Amina Boazi, naishi kata ya Uhuru. Yaani kikubwa sana Ni wababa wametelekeza familia, unywaji wa pombe wanaanzia asubuhi, yani hawajali kazi zao. Wamama wengi wamekuwa yani wao wanatelekeza familia, wanaenda vilabuni, wanashindia vilabuni. Nawaambia yani warekebishe tabia zao, maanake wamama kama wamama ndio viongozi wa nyumba. Wababa nao waliotelekeza familia warudi nyumbani. Tunawashukuru tu, tunawashukuru kwa kutufundisha, yani wametufundisha mambo mengi sana na tumejifunza mambo mengi sana.
Mtoto au mtu wa aina yoyote basi amefanyiwa ukatili katika mazingira ya nyumbani kwao, basi tunamchukua pale na kumpeleka katika nyumba salama. Kwa hapa katika kanda hii ya kaskazini ipo Arusha. Kwa hiyo tunamchukua na kumpeleka sehemu husika. Lakini pia ikumbuke kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria. Wanasema umezaliwa na baba na mama, lakini mtoto ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea hata kama ni baba yako wa kukuzaa kabisa na amefanya kitendo kama hicho, basi ujue serikali itachukua mkondo wake. Kwa nafasi hii pia adhimu kuweza kuwatambulisha kwenu nyie hilo jukwaa la kijinai kazi zake zinafanya vipi na linawasaidia wananchi vipi. Nadhani mmeshakutana unakuta familia ina kesi mahakamani, lakini hawajui nani atawasaidia, wataanzia wapi, kesi zinafunguliwa vipi, hawajui. Kwa hiyo hilo jukwaa lipo, na sambamba na hilo tutakapokuwa tunapita katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia tutakuwa tunawapa elimu ya jukwaa hili la kijinai na jinsi linavyofanya kazi zake.
Sisi kwanza kabisa kama jeshi la polisi, hatua ambazo tumezichukua katika kata hii hasa kwa wanywaji wa pombe, kwanza kabisa ni na wenyewe wanafahamu, ni kuwakamata wale wanaokuja kunywa pombe na kuuza kabla ya muda, na vile vile pia masuala ya wanaouza labda bangi, gongo, mirungi. Kata hii inatuelewa, tunashirikiana na afisa mtendaji pamoja na wenye viti wa kijiji kushirikiana katika kukamata watu hawa. Ila tu ninachowaomba wananchi wasisite na wasiogope kutupa taarifa, kwa sababu sisi mtoa taarifa tunampenda na ni msiri na tunamtunza na ana taratibu zake. Sio kana kwamba tukipata taarifa kwamba mtu akija kutupa taarifa kwamba kuna sehemu wanauza gongo, sisi polisi tunamdharau au tunaenda kusema fulani katuambia. Hapana, sisi tunachukua hatua ya kumfanyia kazi ili tuweze kudhibiti vitendo kama hivyo, kwa sababu vitendo vya kama hivyo vya ulevi uliokithiri ndio unaosababisha hasa masuala ya utelekezaji familia. Wazazi wengi wamekuwa wakienda kulewa pombe huku wakiacha familia ikihangaika na hawajui watoto wamekula nini, wamelala, wamevaa vizuri, wameoga, hawajui, au tu mtoto ameshinda vipi kuanzia mchana kutwa. Kwa hiyo asilimia kubwa ndio maana tunadili na watu kama hao na tumepambana nao, na sasa hivi tunawaambia kabisa tunaendelea kupambana na tutawakamata. Namba zangu za simu kwa mtu yote anahitaji kunipa taarifa, simu yangu hii ni simu binafsi, lakini huwa napatikana na ndio nayopokelea taarifa. Labda niseme ni 0782 17 27 27, 17 27 27.